Ehe, Dorcas.
Abe.
Vipi, mbona sauti imeyeyuka ghafla wakati wewe ulikuwa unaongea hapa zaidi ya chiriku? Eh? Ehe. Una miaka mingapi toka umekuja Wadada Center?
Nimeanza Wadada Center toka 2021 mpaka 2025.
Ehe. Eh? Umefanya kazi nyumba ngapi?
Nimefanya kazi ya kwanza nilipelekwa Morogoro.
Ehe.
Nikamaliza mkataba, nimerudi Morogoro nikapelekwa Bunju.
Aha. Mhm.
Nikamaliza mkataba, nimerudi Bunju nikapelekwa kwa bosi wangu ambaye alikuwa anakaa Azania, baadaye akahama tukahamia Sinza.
Ehe.
Na kule nako nilimaliza mkataba. Lakini mara ya mwisho zaidi nilipelekwa na bosi wa Moshi ambako nimekaa miezi 9.
Kwa hiyo mikataba ni mingapi uliyomaliza?
Sijamaliza. Ni karibia 4.
Minne. Minne ulimaliza.
Mm.
Huu ni watano.
Mm.
Watano umekaa miezi mingapi?
Miezi 9.
Miezi 9.
Mm.
Haya, tuambie, lete maneno. Kwa nini miezi 9? Maana nimeanza makusudi. Huko kote miaka 4 unamaliza mikataba yako vizuri tu.
Ndio.
Mpaka bosi mmoja alikuongezea mshahara.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ulikaa kwake muda gani yule aliyokuongezea mshahara?
Nilikaa mkataba wa kwanza, nikakaa mkataba wa pili, ndio nikaondoka.
Ndio ukaondoka.
Mm.
Okay, safi.
Mm.
Sasa huyu wa bosi wetu huyu ambaye ulienda Moshi ambao ndio huu current umekaa miezi 9. Shida nini?
Shida ni kwamba ambayo imenirudisha.
Changamoto ni nini? Kwa nini miezi 9 wakati wewe ni mtu unayemalizaga mikataba yako?
Ni kweli changamoto ambayo imenirudisha kutokana nusu bosi, nusu mimi mwenyewe.
Mhm. Mm. Mhm.
Na kitu ambacho bosi kimemkuta zaidi kutokana na maneno yaliyotokea juzi na jana, yaseme ya jana alivyorudi kutoka safari yake.
Mhm.
Katika kitu ambacho zaidi nilimkosea ambacho yeye analalamika mimi nimemkosea bosi wangu ni ile kuninyosha mkono kidole kwenye jicho langu, lakini mi pia kumshusha mkono kumwambia usije ukanichocha. Hiyo ya kwanza.
Kuchocha maana yake
Yaani ni kunichoma kwenye jicho.
ni Kiswahili hicho?
Ni sijui.
Sasa umetoa wapi kuchocha?
Najua.
Kuchocha umetoa?
Ni kikwetu tunaongea hivyo.
Ha.
Kikwenu ni wapi?
Kwa
Mtwara.
Ah.
Kunichoma ni niseme sijajua kwa Tanzania na kitamkaje.
hiyo ulikuwa unaongea na bosi wako
Ningamia sija akanichoma.
Umeona, ni Kiswahili? Kuchocha.
Kuchocha?
Najua hiyo.
Kuchocha kwa ni kama kufanya nini?
Okay.
Mm. Yaani kwa mfano hivi.
Ah, njoo hapa, njoo hapa kwenye mic. Njoo kaa hapo Aisha.
Njoo hapa utuambie wewe umejulia wapi kuchocha?
Watu wote.
Zanzibar.
Ah. Umeishi Zanzibar eh?
Mm.
Okay, kazini au?
Nimesoma kule.
Ah, umesoma kule.
Jaribu msogezee mic vizuri hapa.
Mm.
Sogea kwenye mic.
Sogea mbele. Hapo kwenye mic.
Alafu isukume kwa hapa.
Hivi. Namna hiyo.
Kwa hiyo kuchocha kumbe ni Kiswahili. Kwa hiyo kuchocha ni kutoboa.
Mm.
Kwa hiyo si Wachaga hatujui Kiswahili.
Kwani Wachaga wanasemaje?
Ah, wewe hapo hujajua na mimi sijajua. Yaani hilo neno.
Si kutoboa. Mimi najua kutoboa.
Hiyo kuchocha hujaijua na mimi pia nilikuwa sijui.
Inawezekana sio Kiswahili fasaha. Si ndio?
Inawezekana ni Kiswahili fasaha lakini haujui.
Kabisa.
Kwa hiyo inawezekana kama Kiswahili au sio? Ila imekaa kama kilugha lugha hivi.
Hapana, ni
Kuchocha.
Kuchocha.
asilimia wengi wanakiongea hivyo.
Anasema ni kuchocha.
Kweli wanasema kuchocha.
Mm.
Mimi ndio nimesikia.
Kwa hiyo kuchocha ni kutoboa.
Mm, sio ukanichoma kwa mfano, unaweza kumchoma kwa mfano kwenye jicho.
Mimi ndio. Mm.
Eh.
Labda Kiswahili watatuambia, mimi sijui Kiswahili.
Mimi huu ni msamiati mpya mimi kwangu kwa kweli.
Haya.
Ehe, hiyo ya kwanza. Ya pili, kutokana na bosi wangu alivyokawa ananigomea kwa ukali, anaongea kwa ukali.
Mm.
Alafu mimi nikamwambia, kwa nini dada umekuwa hivyo? Mbona kama umerudi una kisirani sana?
Ukamwambia hivyo bosi wako?
Ndio.
Kwa hiyo kwanza mimi nataka turudi kwenye kuchocha pale kabla ya kisirani. Kuchocha yani ndio ilikuwaje?
Mm?
Ilikuwaje mpaka kuchocha?
Ah, ilikuwa hivi, kuna mada ambaye alikuwa anaongelea, kuna maneno ambaye nilikuwa nimepiga simu kwa dada yake.
Yaani wewe umempigia simu dada yake.
Baada yeye ya kusafiri. Maana yake yeye
Yeye, yani mwajiri wako alisafiri.
Mhm.
alisafiri toka Jumamosi wiki iliyopita.
Wewe ukampigia simu nani?
Bosi wake, lakini hapo
Bosi wake?
Bosi wake?
nani dada yake.
Kwa nini umempigia dada yake?
Kwa sababu ya kumpigia dada yake kumuulizia dada amepanda gari au hajapanda gari.
Kwani wewe una namba yake?
Namba yake ninayo.
Kwa nini usiwasiliane naye mwenyewe?
Nilikuwa nikimtafuta dada, simu zangu muda alikuwa apokei na meseji alikuwa hanijibu. Kwa hiyo bosi wangu alikuwa na tabia kwamba akisafiri, kwa mfano anasafiri Jumamosi, anakuambia anarudi Jumatatu.
Hebu ngoja.
Mimi si ndio niachwa nyumbani. Na pia kama ameniacha nyumbani, wewe si unajua bosi anarudi Jumatatu. Kuna ile hali ya kupika chakula kingi kutegemea yule mwenzangu alosafiri anafanyaje? Anarudi. Kwa hiyo mimi nikasema naweza nikamtumia message, dada unarudi leo. Uko njiani nikuhesabie chakula kwa sababu nisije nikapika kingi ngali urudi au nikapika kidogo angali wewe nini unarudi.
Wewe Kiswahili chako bwana.
Ndio hivyo.
Endelea.
Sorry basi.
Angali wanishangaza.
Naongea vile ambavyo mimi naelewa.
Bwana, mbona mnakatisha story?
Ah, ni sawa hadi sikatishi, sina mna noti maneno yake.
Twende bwana.
Natakiwa nielewe hivyo hivyo basi.
Angali tukiwa hapa,
Basi. Kwa hiyo yeye ilikuwa inapelekea yeye hanijibu. Kwa hiyo mimi nakaa mbumbuazi, sielewi kama anakuja au
Kwa hiyo hiyo siku aliyosafiri mlikuwa mmegombana kwani mpaka akawa kujibu
hapana.
na mtoto kakuachia?
Aliondoka naye.
Ah, kwa hiyo ulikuwa umebaki mwenyewe nyumbani.
Mimi nilikuwa nimebaki mwenyewe, lakini kuna mtu alimleta.
Nani?
Ni mtoto wa dada yake, wa ndugu yake anasema.
Ana umri gani?
Ni ndugu yake alimleta.
Ana umri gani?
Kwa wa kiume, wa kike alimleta aje kunikalisha kwa sababu anasema mimi nyumbani akiniacha peke yangu haniamini.
Ana umri gani?
Alimleta aje akufanyaje?
Anikalisha, yani tukae wawili. Nisiwe peke yangu.
Alimleta aje?
Ili
Si nakwambia lugha zake huyu.
anikalisha, yani tuwe wawili nyumbani.
Anikalishe, ndio inaitwa anikalishe. Na hiyo umeelewa?
Mimi nimemuelewa labda.
Zanzibari. Sasa wewe Mzanzibari Mtanga mtu gani wewe? Mbona hiyo
Mimi? Mimi kwetu Tanga, ila Zanzibar si nilienda tu kule.
Haya.
Tanga na Zanzibar ni karibu.
Sema nimekaa muda mrefu.
Kwa
Zanzibar Tanga naelewa, si hatuelewi.
hivyo si Tanga ni Swahili.
Yaani inamaanisha kwamba alimleta mtu kwa mfano, unaika
Wanajua Kiswahili. Ana miaka mingapi?
Ndio.
Yaani sisi tushaelewa ana miaka mingapi?
Shaelewa.
huyo mdada ni mtu mzima yuko chuo anasomea udokta.
Ni sawa, yani alimleta kwa sababu hawezi kukuacha. Inaeleweka.
Hawezi kuamini.
Mimi nilichoshangaa tu ni kwamba kwa nini yani apokei simu message afu umebaki na mtoto. Hiyo ndio ingenishangaza zaidi.
Lakini kama mtoto wake alikuwa ameondoka naye,
Lakini kaondoka naye alafu kuna mtu pale nyumbani probably. Kwa hiyo lakini ukawa unamtafuta ujue.
Hali.
Sasa huyo alokaa hapo nyumbani alikuwa ajui kama
Ajuu, yani yeye naye alikuwa anatakiwa akae siku zile ambazo yeye aliambiwa anarudi. Mimi aliniambia anarudi Jumatatu, alafu yule mwenzangu akamwambia anarudi Jumanne. Kwa hiyo ile siku yeye ilivyofika hakuweza
Mwenzako yupo? Mwenzake yupo?
Huyo wa kumkalisha, huyo wa kumkalisha, huyo aloletewa akae
kuendelea kuishi, akaondoka.
Huyo ndugu yake.
naye. Yeye alipewa siku tofauti.
Akaondoka. Kwa hiyo ikabaki niko peke yangu nyumbani. Kuanzia hiyo siku ambayo Jumanne waliondoka, nikawa niko peke yangu. Kwa hiyo pale simu ikawa hanipigii kwamba kuniulizia, yani kwa mfano ameondoka, kwamba naweza nikasema nyumbani nimemwacha mtu, lakini unashindwa hata kumpigia simu kumsalimia kwamba eti unaendeleaje nini, hapana. Lakini hiyo tisa yote kumi mimi siumii sana kwa sababu ya hiyo, lakini kosa kubwa zaidi ni ile yeye alicholalamika, kwa nini nimepiga simu kwa ndugu yake kumuulizia kati yeye yupo. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa na utetezi na ushahidi wa meseji nilikuwa nazo, nikamwambia nilikuwa nakutumia meseji, dada unarudi, ili nihesabu chakula nisije nikapika kingi.
Kwa hiyo ndugu yake alipompigia alimwambia nini?
Aliniambia yeye hajasafiri. Basi tu ilikuwa ni hiyo mara moja. Kwa hiyo siku zingine zote nikawa tunapika chakula kingi, kikibaki nakula mimi mwenyewe asubuhi na mchana. Kwa hiyo kama atarudi chakula atakikuta kwa yule muda siku atakayorudi, na kama arudi chakula nakula mimi.
Okay, kwa hiyo hiyo siku ya nani ya kuchocha ndio hiyo naitaka hiyo siku.
Tuje kwenye kuchocha sasa.
Ndo jana.
Hiyo hicho kidole hiyo ya kidole macho.
Ehe.
Kidole na macho.
Jana ndo ilikuwa hivyo, sababu ni hiyo.
Kwamba
Kwamba
Alivyoniuliza kwa nini umepiga simu kule, mimi nikamwambia nilipiga simu kwa sababu nilikuwa nataka kujua wewe kama unarudi. Kwa hiyo kutokana alikuwa anaongea kwa ukali, afu alikuwa yuko juu na hasira, muda mwingine mimi nilikuwa natumia kumnyamazia.
ngoja kwanza. Nani Dorcas?
Be.
Yaani mtu alikuwa hayupo, katoka zake safari, kaja. Anaanzaje tu kuongea kwa ukali? Yaani anaanzaje tu kupanda kiwango?
Kwa sababu umeongea na ndugu yake.
Kwa sababu wewe umeongea na ndugu yake. Au mlianzaje anzaje mpaka akafikia huko kwenye kupanda? Mtu anatoka tu anakuja na kuwa mkali. Ilikuwaje?
Hapana, hawi na ukali.
Kwa hiyo kuna vitu vilitokea.
Sidhani kama kuna vitu vingine vilitokea.
Kwa mfano wakati ule ulikuwepo.
Licha yani ile
Sasa yani mpaka kukuwekea hicho kidole chake cha kucha ndefu kwa ajili ya simu.
Yaani ni kwa sababu ya simu tu.
Yaani alitoka tu kafika akakuita Dorcas. Si nini? Au Ilikuwaje?
hapana.
Ndio tuambie sasa.
Ndio hiyo nauliza.
Hakufikia na hasira.
Ehe, ndio hivyo.
Yaani yeye hakufikia na hasira, alirudi tu, aliporudi alifikia kulala, alipoamka.
Alilala mpaka asubuhi.
Yaani alirudi safari asubuhi. Afu akafikia kulala, alivyoamka jioni.
Okay. Mhm.
Kwa sababu asubuhi yenyewe alivyoamka, alivyokuja alinikuta mimi bado sijaamka.
Mhm.
Kwa sababu yeye anataka uamke saa 11 kama mkataba unavyosema. Lakini pia kwa sababu nilibaki peke yangu, nikawa tu naweza nikaamka saa 12 nikafanya zangu usafi nikamaliza. Na mimi nilichelewa kuamka kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya. Lakini alivyokuja pale aliniuliza kwa nini sasa hivi ndio unaamka hujafanya usafi?
Ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa ni saa 12. Alipofika yeye pale ilikuwa ni saa 12.
Ambao bado ulikuwa umelala.
Wewe ulikuwa bado umelala.
Yeye ndo aliniamsha, nikamwambiaje? Kwa sababu niliamka saa 11 nilikuwa najisikia vibaya. Kwa hiyo nikarudi tena kulala, na kwa sababu niko peke yangu, nina uwezo wa kuamka saa 12 nikafanya na usafi.
Mhm.
Nikamaliza na nikamwagilia bustani nikamaliza. Akasema kwa hiyo unajiamlia mimi nikitoka wewe ndio ufanye usafi na ndio unalala. Nikamwambia kiukweli toka umeondoka hamna siku nyumba iliyolala bila kufanyiwa usafi. Siku zote mimi nafanya usafi.
Kwa hiyo alivyosema ufanye usafi alikuwa na maana gani? Sasa kama hamna kitu kichafu.
Yaani kwamba kwa sababu ya vile kuchelewa kuamka.
Lakini sio kama kuna kitu alikiona kichafu.
Hapana. Na hata hivyo nyumba kwa sababu nilibaki peke yangu, na jana usiku waga nilifagia na asubuhi nafanya usafi. Kwa hiyo nyumba bado ilikuwa hamna kitu kichafu ndani, nyumba bado ilikuwa iko safi. Lakini yeye hata kama nyumba iwe safi, isiwe safi, yeye anachotaka kila siku nyumba ifanyiwe usafi. Lakini kwa sababu alisafiri, na mimi toka alisafiri nilikuwa naamka saa 11 siku zote mpaka yeye anafikia jana anarudi. Na anarudi ndo alinikuta kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya. Kwa mimi nilikuwa najisikia vibaya, nikasema nitaamka saa 12, nitarudia kufanya, nitafanya nini? Usafi na kazi nitazifanya, nitamaliza zile ambazo natakiwa kufanya.
Sasa kuna tofauti gani ya saa 11 na saa 12 kama unajisikia vibaya?
Mimi sijajua kwa yeye ana maana gani.
Mimi nakuuliza wewe. Kuna tofauti gani ya kuamka saa 11 na saa 12 kama unajisikia vibaya?
Hamna utofauti.
Maana wewe ndo unasema kuamka ule muda kwa sababu ulikuwa unajisikia vibaya.
Nilikunywa dawa nikawa nimepumzika kidogo.
Usishike hivyo vinapiga kelele.
Usishike. Eh?
Yaani nilikunywa dawa. Yaani nilivyoamka saa 11 nilijisikia vibaya sana.
Mm.
Nilikunywa dawa, kwa hiyo nikasema ngoja nikapumzike kidogo. Ila haina utofauti wowote.
Alafu ndio hiyo siku ambayo bosi akaja.
Mm. Ndio hiyo sasa wanasema yani uaminifu unajengwa nini? Ili mtu akuamini anahitaji ushahidi. Kwa hiyo anaaminije kwamba toka alipoondoka ulikuwa unaendelea kuamka muda ule ule, ikiwa siku alorudi anakuta una ratiba mpya? Yaani kama wewe utaamini vipi?
Uamini wa kwanza kama unajua nyumba ikiwa kwa mfano ameondoka Jumamosi anarudi Jumapili, nyumba itaonekana lazima kwanza ina vumbi. Kwa mfano kama kwa ndani hamfanyii usafi, nyumba itaonekana ina uchafu. Hata kama tiles inaonyesha iko safi, ukikanyaga tu lazima uache alama ya uchafu.
Mm.
Kwa sababu ila nyumba inaonekana cha kwanza ni ina usafi, ina uchafu.
Mm.
Lakini nyumba safi inaonekana hii nyumba inafanyiwa usafi kila siku kwa sababu haina sehemu yenye uchafu.
Okay.
Kwa hiyo ilianzia hapo kwamba ufanye kazi, si ndio?
Kwa hiyo akagundua kwanza umebadilisha ratiba ya kuamka.
Ehe, hiyo ya
Ndio
Kwa hiyo
kwanza.
hiyo.
tayari ikamkasirisha.
Ikamkasirisha, akaingia ndani, akaenda kulala.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo alivyoamka tena sasa, hiyo mchana jioni saa 9 hiyo ndo akaniita sasa.
Mm. Mhm.
Dorcas, njoo. Mimi maana nilikuwa chumbani, yeye bado si alikuwa hajaamka na mimi nishamaliza kazi zangu nikaenda kukaa chumbani.
Mhm.
Maana na tabia nishamaliza kazi zangu naenda kukaa chumbani. Akaniambia njoo, naomba mkasi.
Mhm.
Ili niseme tu sentensi inyooke ili watu waelewe. Nianzie pale ambako mada ilipoanzia mpaka tukafikiana huko mwishoni tulikofikia mwisho wetu. Aliniambia naomba mkasi nifungue vitu hivi hapa.
Mimi nikamwambia sawa, nikachukua mkasi nikampelekea. Nilipompelekea akaniambia tunatakiwa nifungue hivi vitu uwe unavitoa, nikamwambia sawa. Mimi nimesimama pale, amefungua boksi la kwanza akatoa kitu, akaniambia chukua funguo peleka hili boksi store, ila liweke vizuri, maana tutarudishia tena kuweka vitu baadaye tutakapokuwa tunataka kutoka tena.